Ukiona manyoya ujue tayari ameshaliwa na wajanja. Basi leo Sarah Michelloti amefunguka na amefunguka mambo mengi sana kulingana na vile ambavyo sisi tulikuwa tunatamani kufahamu mengi kuhusiana na yeye kuachana na Harmonize ambaye sasa hivi anatamba kwenye penzi jipya, penzi ambalo lina bashasha, lina mashamshamu mjini, penzi lake pamoja na Kajala. Tumeona mambo mengi sana ambayo watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii, lakini nyuma kidogo Sarah alitujuza kwamba unajua mimi nahitaji press conference. Mara ya kwanza kabisa alianza ilikuwa mwaka jana, alafu akaja akaiacha ile press conference, hakuweza kuita waandishi wa habari. Mwaka huu hapa juzi kati akatuandikia kwenye akaunti yake ya IG kwamba anatamani kuongea na sisi, kuna kitu tukae attention, ataposti kwenye akaunti yake ama page yake ya Instagram. Sasa sisi tukawa tunasubiria kwa hamu na mpaka hivi sasa bado tunasubiria kwa hamu, labda kuna kitu kingine atatupostia tofauti na hichi ambacho ameweza kuzungumza. Sasa ameweza kufunguka akijirekodi interview ya moja pia kati ya media moja ambayo pia iliweza kufanya mahojiano na yeye, akawa na rekodi na kuzungumza kabisa ya kwamba kuna mambo mengi ambayo sisi hatuyafahamu, mimi pamoja na wewe msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu YouTube, yamkini tulikuwa tunashangaa kwa nini Sarah kuna kipindi fulani hivi alikuwa yuko mbali kidogo na Harmonize. Tunajua mwaka jana ilipofika ile kipindi cha corona, tunazungumzia ile mwezi wa tatu, tuliona kwamba kulikuwa kuna ule kutokuwa na ukaribu sana Sarah pamoja na Harmonize. Tukawa tunaona Harmonize mitikasi yake ni yeye mwenyewe sana na management, unaona. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, kwa nini hivi, unaona? Lakini sasa leo tumeweza kupata mengi na tumeweza kufahamu mengi. Kumbe ukaribu wa Sarah pamoja na Harmonize ulianza kupungua kuanzia mwaka jana mwezi wa tatu, tunazungumzia March 2020. Ndivyo ambavyo amefunguka bidada Sarah kwamba ukaribu wake pamoja na Harmonize ulianza kupungua pale. Ye mwenyewe kama mwanamke ambaye anampenda mpenzi wake akaanza kuwa na doubt, ni kwa nini, mbona haijawahi kuwa hivi, kwa nini huu ukaribu umekuwa unaanza kupungua kiasi hichi? Akahisi labda ni kwa sababu ya corona, kwa sababu kipindi kile ndio ilikuwa imechachamaa, lakini pia Italy ndio kabisa ilikuwa balaa. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa yuko karibu na familia yake, akahisi labda distance inasababishwa pia na jambo ambalo linaendelea, labda ndio maana kuna hiyo distance, kuna huo utofauti. Lakini akaona okay, it's fine. Yeye akaendelea kujisogeza karibu na Harmonize akihisi labda siku moja mambo yatabadilika. Akasema akarudi TZ, kurudi TZ akaona kama mbona Harmonize amchangamkii, Harmonize ana ile attention guys. Akaona du, hapa vipi, mbona sielewelewi, unaona. Sasa baada ya hapo yeye akachukulia sawa tu, lakini kuna vitu ambavyo Harmonize alikuwa anavifanya ambavyo havikumpendeza kabisa, unaona. Bana, kama mwanamke ambaye amempenda mwanaume wake na wamefunga ndoa, na ndio hivyo bana, tunajua watu wenye ngozi nyeupe huwa tukija kwenye masuala ya relationship, masuala ya kuwa na ule upendo wa dhati, kweli wako na ile true love wakiamua, ya sawaigizi, yani hawana drama kama sisi wa Bongo. Unajua Afrika tatizo letu si ni zile drama nyingi kuektiana kwa ajili ya kupata kitu fulani. Sometimes tunasema maslahi tunatanguliza mbele, lakini kwa wazungu ama watu wenye ngozi nyeupe huwa ni tofauti sana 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 sana. Kwa watu weupe tumeona, na bidada Sarah pia tuko tunaona the way ambavyo alikuwa anamkea, anamjali Harmonize, anamhudumia. I say ilikuwa is so hot, lile penzi lilikuwa liko moto. Sasa Sarah kafunguka, ametueleza mambo mengi guys, maybe tulikuwa hatufahamu. Moja kati ya kitu ambacho amesema alidiscover baada ya kurudi sasa kutoka Italy, akarudi kidogo akaja kuspend time na mpenzi wake, lakini pia alikuwa amemisi kwa sababu yeye Harmonize alikuwa haonyeshi kumisi, unaona. Akawa anaona kama mbona kama yeye ndiye ana force, na tunajua vitu ambavyo hatutakiwi kuforce kwenye maisha ni vitu viwili, urafiki lakini pia na mapenzi. Hatutakiwi kuforce kabisa, kwa sababu yatakukosti kwa namna yoyote, kwa sababu moyo tatizo moyo, tunafata moyo. Sasa Sarah akaona it's fine, lakini akawa anaona maigizo mengi, drama nyingi, na kama hatuna Usahaulifu na kumbukumbu zetu basi zinafanya kazi vizuri. We can remember kwamba kuna siku moja Sarah aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya IG kwenye Insta story, akaonyesha kwamba Harmonize amemkuta mahali at night kwenye nyumba ya mwanamke, akawa ana complain kwamba ni nyumba ya yule moja pia kati ya Queen Vixen ambaye alitumika kwenye wimbo wa Bedroom, yule Nicole. Sasa akawa anaendelea kulalamika kulalamika, lakini sisi guys tukaona kwamba kwa sababu yule bidada Nicole hajaja nyuma ya Sarah kuweza kucomment na kuwa harsh, kuzungumza, kuja juu kuonyesha kwamba ana date na Harmonize, basi tukaamini labda Sarah ana panic na labda ilikuwa ni mambo ya kibiashara na vitu vingine kama vile, lakini kumbe Sarah alikuwa na experience hiyo issue more than once, na amefunguka kwamba alikuwa na experience Harmonize kulala nje, alikuwa na experience sometimes Harmonize anarudi night, sometimes ndo hivyo, hata akilala hivyo nje hamuagi, hamwambii chochote. Yani alikuwa na experience maisha fulani hivi ambayo kiukweli alikuwa hajayazoea. Lakini pia tatizo lingine ambalo haliweza kuzungumza, mmoja kati ya kitu kingine ambacho kilimkera ni zile moment ambazo alikuwa ana spend na Harmonize at the beginning, zikawa tayari zimeisha, zimebadilika. Kwa hiyo 2020 ilikuwa ni mwaka ambao haukuwa vizuri sana kwenye mahusiano yake, though tunajua ni bidada ambaye halikuwa hapendi kuweka vitu in public, lakini baada ya relationship kufa tumeona sasa amekuwa mtu wa mitandao, amekuwa mtu wa kuweka vitu in public. I say mpaka tukaanza kujiuliza, vipi huyu bidada, vipi, mbona kama anatudondoshea vitu vingi, mbona kama yuko na stress, mbona kama anataka kupata ugonjwa wa depression. Lakini tukaona kwamba ni kwa sababu alikuwa anatunza, ana keep vitu, anaweka vitu moyoni, alikuwa hazungumzi in public na kuzungumza kwamba maybe today hivi na hivi. Unajua zile kama tulivyokuwa tumezoea, kwa mfano kina Zari the Boss Lady, watu ambao walikuwa wanajua kwamba kukiwa hawako sawa, basi wanakuja wanashare na sisi kwenye mitandao ya kijamii kama IG hivyo. Lakini sasa yeye ilikuwa ni tofauti. Sarah alikuwa ni bidada fulani hivi ambaye hapendi sana, mpaka tukawa tunamsifu, tunaona kwamba anafaa kuwa mke, anafaa kuwa mwanamke wa kumuongoza Harmonize kwenye harakati, na ndio maana mpaka Konde Gang ikasimama, tumeona, na pia akaendelea kumfanya azidi kufanya vitu vikubwa sana kwenye mziki wake, lakini pia akamkuza kiuchumi na vitu vingine kama hivyo. Sasa Sarah akafunguka akasema yale mabadiliko tu yeye mwenyewe aliweza kumkera, lakini the hard thing ni kwamba pia ameweka wazi kwamba kipindi cha mwezi wa 10 alisikia fununu ambayo ni mwaka jana kwamba Sarah basi tena huku naibiwa, unaona zile yes, kuna mtu ambaye anakuchukulia Harmonize nini na nini, alafu akaja akasikia kwamba ni Kajala. Sasa akaja akamuuliza Harmonize, vipi, mbona kama anasikia hivi na hivi na hivi, vipi kuhusiana wewe na huyo bidada anaitwa Kajala? Kwa sababu tunaamini Sarah hamjui sana Kajala, haja fanya kudigin wala kufanya nini kumfuatilia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hamjui kivile mrembo Kajala. Sasa akamwambia kwamba she's just a sister, unaona ni dada tu yule jamani, kwanza muangalie age, muangalie muonekano, ni mkubwa kwangu, siwezi kudate naye. Akamwambia ni dada yangu tu yule, siwezi mimi kudate naye, na mambo mengine mengi ambayo Harmonize alijitetea. Kama tunavyojua wanaume huwa hawakubali kama wamecheat na vitu vingine ambavyo huwa hawakubali kabisa.